ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
Mubawaban, hali ya kuwa ni mwenye kuweka mlango ala hadithi al-Muhajir, katika hadithi ya Muhajir radhiyallahu anhu. Akiweka mlango katika sahihi yake. Al-Imam Ibn Khuzaimah ni muhaddith, ana kitabu ambacho kinaitwa Sahihu Ibn Khuzaimah. Sasa katika kitabu chake cha hadithi akaweka mlango akasema, babu istihbabil wudu, huu ni mlango unaoelezea kupendekezwa kutia udhu lidhikrillah, kwa ajili ya kumtaja Allah. Kwa ni jambo la kufanya nini, linapendekezwa. Wa in kana dhikru, japokuwa kufanya dhikri ala ghairi udhu'in, pasina na udhu, mubahan, jambo hilo ni halali, lafaa. Sawa. Kwa ina maana kauli zote mbili ni sawa. Ukisema kuna ukaraha kumtaja Allah pasina na udhu, sawa, na wako wanachuoni wanasema la, hakuna ukaraha. Qala Sheikh Al-Albani rahimahullah, amesema Sheikh Al-Albani Allah mrehemu, naam, ndio al-afdal, iliyo bora zaidi, an yaqra ala taharati, ni mtu asome au afanye dhikri juu ya tahara, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, hina radda salam, wakati aliporejesha salamu, aqiba tayammumi, baada tu ya kushatayammum ndo akarejesha salamu, lakini kabla ilikuwa hajatayammum hakuirejesha salamu. Kwa hiyo inaonyesha iliyo bora ni nini? Kumtaja Allah juu ya tahara. Hii ni nini? Tunasema nini? Al-afdaliyya, iliyo bora zaidi, lakini haina maana kuwa ukimtaja bila udhu haifai, haina shida yote. Akataja hadithi, inni karihtu, haikangu mimi nimechukia, an adhkura Allah, kumtaja Allah, illa ala taharatin, isipokuwa juu ya tahara. Kwa hiyo alhasil, yani conclusion waita kama ufupisho au majumuisho, ni kuwa kumtaja Allah pasina na udhu, ukiacha Qur'an, lakini ni jambo ambalo lafaa, wala hakuna khilafu baina wanachuoni. Ilipokuja kutofautiana, je, iliyo bora ni ipi? Sawa, ni kumtaja na udhu au bila udhu? Baadhi ya wanachuoni akasema iliyo bora zaidi ni kumtaja nini, hali ya kuwa ukiwa na udhu katika tahara, na wengine akasema hakuna shida kumtaja bila tahara, na wako waliosema ukimtaja bila tahara itakuwa ni nini? Ni makruh, jambo hilo la chukizo. Kwa hii ndio nini alhasil conclusion, yani majumuisho ya mazungumzo yote ambayo Sheikh ilikuwa anataka kutufahamisha katika hili jambo la kwanza. Jambo la pili, alfaru thani, kitagaa cha pili au tawi la pili, hukmu qiraati alquran, hukumu ya kusoma Quran lilmuhdithi, kwa mwenye hadath, hadathan asghar, sawa sawa ni hadathi ndogo, li ghairi almutawaddi, maana aliyekuwa hana udhu. Sawa, ndio nataka kuzungumzia. Je, inafaa mtu hana udhu kusoma Qur'an? Masala muhimu sana haya ambayo yamezunguka katika jamii zetu, lakini mtu akiambiwa njoo darasani usome hataki. Sawa. Sasa uliza, je, inafaa? Anasema Sheikh, yajuzu li ghairi almutawaddi, inafaa kwa yule ambaye hana udhu, qira'atul Qur'an, kusoma Qur'an, an dhahri qalbin, lakini katika nini? Katika moyo. Sawa, katika moyo, biittifaqi ulama, kwa makubaliano na chuoni wote. Shika hilo la kwanza, kusoma Qur'an pasina na udhu inakubalika, inafaa kwa makubaliano ya wanachuoni wote, lakini katika nini? Katika moyo. Sawa, hilo kwanza lishike, lihifadhi, litumilie. Qala al-Imam al-Baghawi, kisha kuna mengine yatakuja kwa mbele. Amesema al-Imam al-Baghawi ash-Shafi'i, mmoja katika wanachuoni wa Shafi'iyya katika Sharh as-Sunnah, akasema fa amma qira'atu al-Qur'an, ama kusoma Qur'an an dhahri qalbin, yani nyuma ya moyo, manake katika moyo ndo anakusudia. Fattafaqu, wamekubaliana wanachuoni ala jawaziha, juu ya kufaa kwake, lilmuhdithi, kwa yule ambaye hana udhu, yani anakusudia almuhditha hadathan asghar, yule ambaye hana udhu amepata hadathi ndogo, liannahu dhikrun, kwa sababu hiyo ni dhikr, Baada dhalika alikhtilafu fi ghairihi, lakini baada ya hapo kuna khilafu katika mwinginewe asiyekuwa huyo. Manake kuna khilafu katika je, atakuisoma kwa kuishika, je akasoma hapo sasa kuna khilafu za wanachuoni. Wadalilu qawlu Aisha, na dalili kauli yake Aisha pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuelezea mama Aisha, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yadhkuru Allah, anamtaja Allah fi kulli ahyanihi, katika wakati wake wote. Sawa, tumepata jambo gani? Inafaa kusoma Qur'an kwa moyo kwa makubaliano wanachuoni, lakini yule ambaye hana udhu kwa moyo, hii hakuna khilafu. Sawa. Anauliza sasa Sheikh, wa hal yukrahu li ghairi almutawaddi, je, inachukizwa kwa yule ambaye hana udhu qira'atul Qur'an? Je, ni makruhu kusoma Qur'an? La shakka anna al-afdal, kama kule tu hakuna shaka kuwa ulio bora zaidi lilmu'min, kwa muislam, an yaqra al-Qur'an, asome Qur'an ala akmali taharati, juu ya ukamilifu wa tahara zaidi. Na hii ndio bora, hata katika moyo usome hali ya kuwa una tahara, una udhu. Wa hadha la khilafa fihi, na hili halina khilafu, kama kule tu iliyo bora zaidi ni kufanya adhkari hali ya kuwa una udhu, na huku iliyo bora zaidi ni kusoma Qur'ani hali ya kuwa una udhu. Wal qawlu bil karahati, na kauli ya ukaraha kuwa jambo hilo la chukizwa, la yunafi aljawaz, haikanushi haipingi kufaa kwake, kama marra maana, kama ilivyopita pamoja na sisi, fil far'i al-awwal, katika kile kitagaa cha mwanzo. Sisi tumesema, tumeelezea vizuri kuhusiana na masuala ya makuruhu nini. Kwa hii ni kama ile tu, chukua vile vile maelezo yake haya kama yale. Kama huna udhu kusoma Qur'ani katika moyo isa inafaa kwa makubaliano na chuoni, lakini ile bora zaidi uwe na udhu, japokuwa wako wanasema pia inachukizwa, lakini haizuii kutokufani kwake, ndo kama kule. Alfaru athalith, kitagaa cha tatu, hukmu qira'ati alquran. Sasa hukumu ya kusoma Qur'an lilmuhdith, kwa yule ambaye hana udhu, hadathan akbar, ambaye ana hadathi kubwa, mfano aljunub, mwenye janaba, walhaid, mwenye hedhi, wanufasa, na wale ambao wenye damu ya nifasi. Anasema Sheikh, na hapa ndo kuna maneno mingi. Sasa itafaje kusoma? Sikiliza sasa. Ikhtalafa alulama, wametofautiana wanachuoni, fi hadhihi almas'alati, katika mas'ala haya, ikhtilafan kabiran, tofauti nyingi sana wametofautiana wanachuoni kuhusiana na yule mwenye janaba na mwenye hedhi na mwenye damu ya nifasi, kufaa kwake kusoma Qur'an, wanachuoni wametofautiana. Yaqulu al-Imam an-Nawawi rahimahullah, anasema al-Imam an-Nawawi ash-Shafi'i, mmoja katika wanachuoni wakubwa wa madhhabi ya Shafi'iyya, fi al-Majmu', katika kitabu chake al-Majmu' Sharh al-Muhadhab. Na huyu ndo aliandika nini? Riyadhus Salihin huyu, na huyu ndo aliandika al-Arba'una an-Nawawiyya, ndo huyu al-Imam Abu Zakaria. Anasema fi babi ma yujibu al-ghusl, anazungumza katika yale ambayo mlango wenye kuwajibisha kuoga, katika hiyo kitabu al-Majmu' Sharh al-Muhadhab. Anasema madhhabuna, na ikoli tulisoma jana, madhhabi yetu sisi mashafi, annahu yahrum, ni kuwa ni haramu, haifai, ala aljunubi, kwa yule mwenye janaba, wal haid, na mwenye hedhi, qira'atul Qur'an, kusoma Qur'an. Na hii ndio madhhabi ya Shafi'ia, sawa? Na ndio madhhabi ambayo, hii ndio madhhabi ya Shafi'ia ash-Shafi'ia, na ndio madhhabi ambayo imeenea katika miji yetu kuwa ni haram kwa yule ambaye mwenye janaba na mwenye hedhi na yule mwenye damu ya uzazi kusoma Qur'an. Anasema qaliluha wa kathiruha, ndogo yake ya Qur'an akasoma kidogo tu haifai, wa kathiruha, au akaisoma nyingi yake sana na akaisoma sana ya Qur'an haifai, hatta ba'd ayatin au hatta Ba'd aya, hata baadhi ya aya, manake ukasoma baadhi ya aya tu pia haifai. Wabihadha, na kwa ajili hii, qala aktharu ulama, wamesema wanachuoni wingi kuwa haifai kusoma Qur'an kwa yule mwenye hedhi, sawa na yule mwenye janaba. Wanachuoni wengi wamekwenda na kauli. Kisha akasema waqala Daud, manake Daud adh-Dhahiriyya, yani Daud adh-Dhahiri mwenye madhhabi ya adh-Dhahiriyya, yajuzu, inafaa. Al-Imam an-Nawawi ananukuu liljunubi, inafaa kwa yule mwenye janaba, wal haid, na mwenye hedhi, qira'atul Qur'an, kusoma Qur'an. Hayo ni madhhabi ya nani? Adh-Dhahiriyya. Wa ru'iya hadha, na limepokelewa hili kuwa yafaa kusoma kwao Qur'an, an Ibn Abbas, kutoka kwa Ibn Abbas, wa Ibn al-Musayyib, na kutoka kwa Ibn al-Musayyib. Wakhtarahu Ibn al-Mundhir, pia kauli hii ameichagua al-Imam Ibn Mundhir, mmoja katika wanachuoni wa madhhabi ya Malikia. Waqala Malik, na akasema al-Imam Maliki mwenyewe akasema, yaqra'u al-junubu, anasoma yule mwenye janaba, al-ayati al-yasira, aya nyepesi nyepesi, litaawudhi, kwa ajili ya kutaka kinga. Wa fil haidhi, na yule mwenye hedhi, riwayatani, kuna riwaya mbili, anhu, kutoka kwake huyo nani, Imam Malik, kuna riwaya mbili kwa yule ambaye mwenye hedhi. Waqala Abu Hanifa, na akasema al-Imam Abu Hanifa, yaqra'u al-junubu ba'd ayatin, anasoma yule mwenye janaba baadhi ya aya, wala yaqra'u aya, wala haisomi aya mzima. Manake yaqra'u al-junub, anasoma yule mwenye janaba baadhi aya, baadhi tu aya, sawa, baadhi ya aya moja moja hivi. Wala yaqra'u ayatan, lakini hasomi aya mzima, atasoma tu nusu ya aya, ndo maana yake. Thumma dha'afa an-Nawawi, kisha al-Imam an-Nawawi akadhoofisha adillat al-madhhabi, dalili za madhhabi. Madhhabi gani? Fi man'ihim, madhhabi ambayo yenye kuzuia kwao watu hawa, akadhoofisha dalili zao, sawa. Kwa dha'afa an-Nawawi adillat al-madhhabi fi man'ihim, katika kuzuia kwao qira'ati al-Qur'an, kusoma Qur'an, lilmuhdithi, kwa yule mwenye hadath, hadathan akbar, mwenye hadath kubwa. Japokuwa madhhabi yake ni kuwa haifai kwa yule ambaye mwenye hadath kubwa kufanya nini? Kusoma Qur'an, na hii ndio madhhabi ya Shafi'i. Lakini baada ya kuzileta zile dalili akazidhoofisha, akasema dalili hizi hazina nini? Hazina nguvu. Kisha akataja kauli za wanachuoni wengine. Qala al-Baghawi, amesema al-Imam al-Baghawi, qala aktharu ahli al-ilm, wamesema wanachuoni wengi, la yajuzu liljunubi, haifai kwa yule mwenye janaba, wala lilhaid, wala mwenye hedhi. Wamesema qira'atu al-Qur'an, haifai kusoma Qur'an. Wa huwa qawlu al-Hasan, na hiyo ndio kauli ya al-Hasan al-Basri wa Sufyan, kadhalika ndio kauli ya Sufyan wa Shafi'i, ndio kauli ya Imam Shafi'i wa Ahmad, na Ahmad, wa Ishaq, na Imam Ishaq ibn Rahawayh. Hiyo ndio kauli yao kwa haifai mwenye janaba na hedhi kusoma Qur'an. Wajawaza Ibn al-Musayyib, na amejuzisha al-Imam Ibn Musayyib wa Ikrimatu, na Ikrima, liljunubi, kwa yule mwenye janaba wamejuzisha qira'at al-Qur'an, kusoma Qur'an. Wa ruwiya, na limepokelewa hilo, wa ruwiya dhalika, na limepokelewa hilo an Ibn Abbas, kutoka kwa Ibn Abbas. Jana tulisoma maneno kama haya, arejea tu. Kwa hiyo ina maana wao wakasema yafaa. Wajawaza Malikun lilhaidhi, kisha akajuzisha Malik, al-Imam Malik kwa yule mwenye hedhi qira'at al-Qur'an, kusoma Qur'an. Wajawaza liljunubi, pia wakajuzisha kwa yule mwenye janaba an yaqra ba'd ayati, asome baadhi tu aya, sio aya zote. Waqala Ibrahim wa Sa'id ibn Jubair, na akasema Ibrahim na Sa'id ibn Jubair min at-tabi'in, liljunubi wal haid, kwa yule mwenye janaba na mwenye hedhi, yastaftihani al-ayata, watafungua, yani watafanya ufunguzi, ndio yastaftihani wawili manake watafanya ufunguzi aya, Manake al-ayat, aya moja tu, min al-Qur'an, katika Qur'an watasoma japo aya moja tu, wala yatimmaniha, wala hawatoitimiza ile aya, wataisoma kipande wala hawatoitimiza. Waqala Ata, na Ata akasema min at-tabi'in, la yaqra'u al-Qur'an, hasomi Qur'an al-haibu, yule mwenye hedhi, illa tarafa ayati, isipokuwa zile nchancha za aya zile. Manake mwisho mwa aya, miishilio ya aya atasoma, lakini aya nzima haruhusiwi kuisoma. Kwa hizo ndio kauli za wanachuoni. Kwa hiyo haya masala ni masala ambayo wanachuoni wametofautiana tangu enzi hizo. Wana hizo kauli za wanachuoni hapo. Wako wenye kusema alhasili wakulusha kwa yule mwenye hedhi, na tukisema mwenye hedhi maana yake anaingia mwenye damu ya uzazi, nifasi, ndio hapo hapo unganisha. Kadhalika mwenye janaba, wenye kufanya mani kuzuia moja kwa moja, wakasema ni haram, haifai kusoma Qur'an. Na hii ni msimamo wa madhhabi ya nani? Ash-Shafi'iyya. Lakini madhhabi ya Dhahiriyya na madhhabi ya Malikia katika riwaya moja, kadhalika na baadhi ya wanachuoni kama al-Imam Sufyan, al-Imam al-Hasan, al-Imam at-Tabari, Ibn Jarir at-Tabari na wengineo, ni kuwa inafaa kuisoma, wala hakuna mani katika hilo, hakuna kizuizi chochote. Na al-Imam an-Nawawi mwenyewe yeye ni Mshafi'i, katika al-Majmu' baada kutaja madhehebu yao kwa haifai hawa kusoma Qur'an, kisha baadaye akazidhoofisha dalili, sawa, akadhoofisha dalili zile ya kuwa waliosema haifai, sawa. Sasa katika miji yetu hii madhhabi ambayo imeenea ni madhhabi ya nini? Ya Shafi'i, ambayo vitabu vilikuwa vikisomeshwa ni vitabu vya Kishafi'i. Mathalan mtu kila mmoja ana mfumo wao, kila nchi zina mfumo wao. Huku kwetu mara nyingi wanaanza kusoma ile Irshadul Muslimin babu majaa, sawa, ambayo imeandikwa kutoka katika kisiwa cha Lamu Pate, kama kujua Lamu Pate, hala hajulikani mwandishi wake kitabu kile, lakini kimeandikwa kutoka Pate Lamu. Kisha baada ya hapo wengine wanasoma Safinatun Naja, baada ya hapo wengine wanasoma Safinatus Sala, wengine wanasoma Ar-Risalatu Jamia, yani kila mmoja alivyojiwekea na mpangilio wake. Wengine Ad-Durar As-Saniya na nyinginezo kwa vile vitabu vidogo vidogo vya Kishafi. Hizi risala za Shafi'ia lilbadiin, kwa wale wenye kwanza sasa, na vitabu sahihi vya Kishafi. Kwa hiyo unasoma al-Mabadi al-Fiqhiyya, na sisi takriban vitabu vingi katika hivyo tushavisoma, na tutaisoma tena al-Mabadi al-Fiqhiyya, tutakuja kuisoma tena inshallah. Sasa vitabu hivi ukivisoma, baada ya vitabu hivi vidogo, kisha kinachofuata kitabu gani? Kwa huku nyumbani wanasoma Al-Muqaddimatu al-Hadramiyya ambao wanaita Rubul Ibada. Ukisoma Rubul Ibada au na hiyo nilivyoitaja, vinaelezea kuwa haifai, sawa, haifai kwa yule mwenye hedhi na mwenye janaba na mwenye damu ya uzazi kusoma nini? Qur'an. Sijui mwanielewa. Sasa zamani tukishasomeshwa hivyo basi tushachukua hivyo, haifai, twenda zetu, haifai, haifai. Sasa wakija watu wengine wakisema yafaa, watu wanaanza kufanya nini? Kuvutana na kupigana, kugombana, na wengine pengine kukatana. Sasa kumbe ni masala ya kifiki, sawa, ni mas'alatun fiqhiyatun khilafiyya, ni tena ijtihadia, ni masala ya kifiki ambayo kuna khilafu tena yana ijtihad. Kauli zote mbili pengine zote ni kauli, wengine wanafaa, wengine wana haifai. Sasa watu mimi ninasoma haifai, ikawa sasa ni tabu, yani kwa kweli, yani tabu. Unajua haya maradhi yanatakiwa tupambane nayo haya mpaka watu wayaache haya maradhi ya kuwa jambo la kifiki ambalo wanachuoni wametofautiana zaidi ya kauli mbili au moja. Ngisha mtu alazimisha msimamo wake, lazima watu wafuate msimamo huu, ili yani tutaka tupambane kweli kweli Mpaka watu waache hizi habari. Sawa, kwa sababu ni masuala ya fiqh. Kama nilivyoelezea swala la kudhihirisha bismillah halimfanyi mtu swala yake ibatilike wala swala yake iwe ndio sahihi. Sawa, kudhihirisha nasema, ama kuitamka kwa siri, wamekubaliana na wanachuoni wote itamkwe kwa siri. Je, ni aya si aya? Pana khilafu pia. Sawa, kwa ni masala ambayo ya fiqh. Mtu akitusalisha leo hapa Masjid Tauhid akasoma bismillah kwa kudhihirisha, si hata tugombe wala haina shida, mwache asome, kwa sababu ni madhhab ya Shafi'ia. Sawa, na wanachuoni hata almuasirun wanasema haina shida, ahyana baadhi ya wakati mtu akadhihirisha bismillah hakuna shida yote. Sawa, na kuwalea wale mauamu, kwa sababu baadhi ya mauamu ni kama hivyo niwaambia, wamesomeshwa hizi safina na hivi vitabu vingine Babu Majaa, wanaona ni hivyo hivyo, yani wanaona kama ni Qur'an, yani ibadiliki, ni hivyo hivyo waona. Naona elimu iko hapo tu, huwezi kuambia chochote. Sawa, sijui. Sasa watakiwa yani ukidhihirisha kuna shida, ni madhhabi ya Kishafi. Lakini tukisirisha sisi, tukisoma kisiri, ni madhhabi ya Hanabila, wala hakuna shida pia nayo. Sasa vitu kama hivi ndio watakiwa watu waleleki katika miji. Ah, kumbe haya mambo ni masala ya kifiki, wala watu wasigombane wala watu wasikatane. Basi na swala hili hili la kuwa mwenye hedhi na mwenye janaba kusoma Qur'ani ni swala ambalo wanachuoni wametofautiana. Maelezo nani? Al-Imam an-Nawawi ambaye ni mshafi mkubwa kushinda hata wewe, bali yeye anaitwa Sheikhul Madhhab, shekhi wa madhhabi, katika mtu ambaye ameitetea na kuinusuru madhhabi ya Kishafi minal mutaakhirin, katika wanachuoni waliokuja baadaye ni yeye al-Imam an-Nawawi. Huwezi ukataja madhhabi ya Kishafi isipokuwa utamtaja yeye. Ana mchango mkubwa sana. Ana mchango mkubwa sana. Ameandika vitabu vingi kuhusiana na madhhabi ya Kishafi, Minhajut Talibin, sawa, na vinginevyo tele vitabu ameandika, Al-Majmu' Sharh al-Muhadhab na vinginevyo na vingine vingi vingi katika kuinusuru madhhabi ya Kishafi. Kwa hiyo mimi leo nitafikia hapo. Katika wiki inayofuata ambayo Jumamosi insha Allah tutakuja kuanza kauli ya Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala kuhusiana na masala haya ya mwenye hedhi na mwenye janaba kusoma Qur'an. Kwa hiyo tutaonana Jumamosi magharibi insha Allah, tutaendelea na Jumamosi na asiri tutaendelea na darasa yetu ya lugha kama kawaida insha Allah. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdik,